Ndage mama nimakoja ubazi uswali
Aya, mi naitwa Epi, si nimeshawaambia?
Wawasibira kaka mboyo.
Dada ulisema Happiness Esau, Afisa Habibu,
Epi nani? Mimi naitwa Afisa Habibu.
Skola James.
Scholar James, Nusra Ali, dada hapo.
Nusura Ali. Sawa natoshi au mpaka toto.
Mary Sostenes, dada. Nestori, Aset Masudi,
Asiat Masudi.
Ida Stefan.
dada unaitwa nani? Dada unaitwa nani?
Naila Mike.
Nimefurahi kuwafahamu.
Na sisi pia.
Kama nilivyokuwa nimewaambia, sasa naenda moja kwa moja kwenye maswali, naomba mnijibu. Mnafahamu kuhusu ujenzi wa soko na hatua zilizofikiwa? Maana nyinyi ni wadau.
Kuna unasema?
Mnafahamu kuhusu ujenzi wa soko, lakini mnafahamu soko litajengwa.
Hatufahamu. Ndio. Maana
Litajengwa lini? Hamfahamu. Hatua zilizofikiwa mpaka sasa hivi hamjui.
hatujui.
Mna taarifa yoyote ambayo inatoka manispaa ukiachana na ya soko, nyingine mipango, maendeleo, taarifa nyingine zinazotoka manispaa kama za
Tunajua tuliitisha mkutano na huo mkutano walituambia kwamba watarudi kutuambia kwamba kuna ustaarabu gani unaoendelea kuhusu kujenga soko, na tuliwaambia kwamba
Kinachoendelea?
Mama eto wempereza epochi emukoba gwangao hansi.
tunabidi tutafutiwe sehemu ya kutukombaini sote tulipo sokoni ili tuwe na sehemu moja ya wafanyabiashara wote ili tuhusiane kuhusu hilo swala la kujenga soko.
Mwempenda Bukoba. Au
Okay. Taarifa nyingine zinazotoka manispaa na mipango ya miradi mnaifahamu?
Hapana.
Hatujui,
Hapana,
Kuna mikopo ya wanawake na vijana, mnafahamu kuhusu mikopo?
hamna,
hatujui
hatujui.
hatujui.
na hatujawahi kuisikia.
Kuhusu mnasikia kitu gani kutoka manispaa labda?
Akipo
Akipo labda kutoza ushuru, ushuru umepanda, hivyo tu wanatuambia.
Hizo ndo taarifa mnapewa basi.
Alafu kutuambia ushuru tunalipia kwenye kompyuta, hilo ndo liko mezani hasa la ushuru.
hata wazee wanawalipisha ambao hospitali hawalipi, lakini wanalipa ushuru.
Hata na mimi hapa bibi kongwe nalipa.
Hata kuna bibi yule pale unayemwona amekaa pale kwenye mwamvuli pale chini pale, utamfikia pale, na amelipishwa yule bibi na amevunjika mguu, hana la kufanya.
Amelipishwa.
Hapo hapo unapomuona anajikokoja kuja mpaka hapo, lakini amelipishwa.
Na kuna yote amewahi kufika pale manispaa kupata huduma yoyote?
Kuna
Kuna mtu yoyote amewahi kufika manispaa pale kupata huduma?
hawa
Hamna.
Wote hamjawahi kufika?
walifika, lakini hawakupata huduma.
Hatukupata huduma.
Ulifika kupata huduma gani pale?
Walienda kuongelea swala la kukwanyua ndizi ili maka wauzi wanaweka mikungu miwili wanamaliza nayo siku tatu. Wale wengine wanaoweka pale chini ndio wanawaharibia biashara,
Kwa nini hamkupata huduma? Mnafahamu sababu?
sababu ndo hawajui.
Haujawahi kufika pale labda kwenye masuala ya shule, masuala ya afya, masuala ya maendeleo ya jamii?
Hamna, hamna, hamna.
Hamjawahi kwenda. Hamjawahi kwenda kwa sababu ukienda usaidiwi au hamjapata shida ya kwenda pale?
Ndio tunakwambia hao walipata shida ya kukwanyua ndizi, walienda pale hawakuhudumiwa. Hao wanawake unaowaona wenye meza hizi, kwa mfano kama huyu hapa, unaona eh? Hizi ndizi anazotangia juzi, alafu anakuja kutozwa ushuru, atautoa wapi?
Okay. Kwa hiyo hizi zilizokwanyuliwa hazitakiwi kutozwa ushuru.
Alafu wanaruhusiwa ni soko huria mzee.
Sio kwamba zitakiwi kutozwa ushuru, zinatakiwa kutozwa ushuru, lakini kana maji amemaliza siku tatu, ana ndizi za hivi, ana mkungu huu mmoja amemaliza nao siku tatu.
Tumwagamba bwankyankyo chabaleta. Kya bwankyankyo chabaleta twakwetoja tuwawiga maongezi. Wakasema malalamishi yenu naongee yasa.
Na wale wengine wanaouzia pale chini wanaweka mikungu kuuza mikungu mizima, lakini bado wanawaingilia hawa, wanakwanyua mikungu wanawapanga chini pale kwenye uchafu hapo chini, na hilo lishazuiliwaga kwamba usiweke mikungu chini, I mean kuweka mipogole pale chini, lakini bado wanavunja sheria, wanaweka pale mikungu chini.
Sasa jambo
Hawa wanashindwa kufanyaje? Kuuza.
Mkiwa na malalamiko kama hayo mnafanyaje?
Labda wewe utusaidie kwa kuwa umepatikana.
Labda kiongozi wa soko nda uongee naye zaidi huyu akueleweshe.
Kuna kitu kimoja katika uongozi wa soko.
Ujitambulishe jina mzee.
Jitambulishe tu mzee wako.
Huyu mama Edgar
Jitambulishe jina, samahani kama
Kwa jina naitwa Justiniani Ndiako,
mbona unaongea vinarekodiwa?
mwenyekiti wa
mwenyekiti wa wafanyabiashara upande wa ndizi.
Okay, safi mzee.
safi kabisa.
Tuna tatizo moja, tatizo lililopo hapa. Kwanza, kero iliyo kubwa kwa hao wafanyabiashara, sio wafanyabiashara, wajasiriamali wa soko kuu hapa Bukoba.
Mumini, weka miamvuli.
Uongozi wa soko, yani utawala, ama kwa maana yake mkuu wa soko pamoja na timu yake, utakuta wanakuja kuomba ushuru kwa watu wauza ndizi kwenye meza, lakini wanapoomba wanataka ushuru, wanataka walipe, lakini kazi jinsi wanavyopaswa kulipa wao hawaoni kwamba wanastahili. Ukimuuliza mkuu wa soko, kwa nini unawadai hela huku lakini uandalie mazingira yaliyo mazuri, mkuu wa soko anasema wanaoleta ndizi kutoka vijijini wanauza, hili ni soko huria.
Kwa mfano, hizi meza unazoziona hapa zote hizi zilitengenezwa na mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Amina Mrisho.
Mm. Mm.
Zote hizi meza unazoziona kwa ajili ya usafi.
Mm. Ndiyo, nakusikia.
Mkuu wa wilaya alisema mtu yeyote atakayeweka ndizi chini anasababisha magonjwa ya kipindupindu.
Mpaka unaona ndizi zinawiva dada, angalia mpaka ndizi inawiva hivi. Huyu mama huyu unamuona ndizi mpaka zinawiva, hela ya kulipa ataitoa wapi?
Bado analipisha ushuru. Na kukiwa na malalamiko kama haya mnafanyaje? Mnayafikisha wapi?
Tunayepashwa kwenda kulalamika kwa mkuu wa soko.
Ehe, ikishindikana kwa mkuu wa soko mnafanyaje?
Tunapaswa kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa,
Ikishindikana kwa mkurugenzi wa manispaa mnafanyaje?
kwa mkuu wa wilaya,
Kwa mkuu wa wilaya ikishindikana mnafanyaje?
tunakwenda kwa mkuu wa mkoa.
Na mnafahamu wajibu wa mbunge labda?
Wajibu wa mbunge tunamjua, tunafahamu kwamba ni kutatua, ni kusikiliza kero za wananchi wale waliomchagua ili azipelekee panapohusika.
Mm. Mm.
Lakini sisi mbunge wetu atembelei hapa kwenye soko hili, afiki hata siku moja.
Ni kweli jamani anayosema? Anakuja sio?
Anakujaga
Lakini kuna kazi ambazo ziko juu yake. Hawezi kuingia sokoni akapanga hapa hapo kwamba we ulie.
wakati wakubwa waweza wajachukua malalamiko.
Sikiliza nikwambie.
Mm.
Kwa mfano huyu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa ndizi, hajachukua tatizo hilo kwake.
Mbunge, sikia, mbunge hawezi kuingia sokoni akasimama hapa akamwambia aliyeleta ndizi kutoka Karagwe, akamwambia usiuzie kwenye gari, mpe
Mm. Mm.
Mbunge anakuwepo kila siku.
huyu muhusika wa chini anayelipa ushuru, ndauzia hapa hapa. Mbunge hilo aingiliani nalo, anayepaswa kuingilia hilo ni kama viongozi wa hapa hapa kuzuia kwamba nyie mmetoa Karagwe, basi wapeni na hawa wa chini wauza ambao tunafanya biashara nao.
Mm. Mm.
Sisi ndo tunafanya biashara na mkurugenzi au watu wa sokoni au wakuu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao ndo wana wajibu wa kusimama kuzuia na ndo wenye mamlaka.
Mm.
Sasa mbunge atakuwepo kila siku hapa.
Kwa hiyo sio mbunge.
Kwa mfano hili gari linashusha, mbunge yupo sasa hivi
Mbunge anaingia kuemea, anatuuliza mnaendelea vizuri, tunaendelea vizuri, lakini tuna kero hii na hii, lakini hana mamlaka ya kusimama kuzuia hapa hapo.
Mm. Sawa sawa. Lakini mnafahamu ofisi za mbunge zilipo. Mzee, si unafahamu ofisi za mbunge zilipo kama una kero na nini, kama yeye hajafika hapa, lakini wewe ni mwenyekiti mwakilishi wa wewe si ni mwenyekiti unawakilisha wenza.
Mimi sifahamu. Wa upande wa ndizi ndio.
Sasa kama kuna malalamiko na mbunge ajaje.
Kwa kweli ninavyoona kwa sasa hivi kero yetu ni ndogo tu ya kawaida ya wafanyabiashara kutopata, yani
Eh,
Sio ndogo, ni kubwa.
ni mm,
kutoa huduma pasipokuwa na mpangilio mzuri.
sa,
Na kuwatakisha ushuru huku biashara yako ameharibu mwenyewe mkuu wa soko.
eh.
Biashara ni soko ulia, wacha wauze wote, auze
amesema kwamba ni biashara huria, mwenye maharage mwenye nyanya
Amwage
chini, auze
alete hapa
chini.
popote.
aweke, hauze. Amesema ni
Wewe mwenye meza hata
Na kodi
soko huria.
usipouza.
mnalipa sawa?
Nini?
Na kodi mnalipa sawa?
Hawa hawalipi sasa, wanaweka chini hatulipi sawa nao.
Hawalipi.
Sisi ndo tunakaa hapa, kwa mfano mimi nalipia kwa mwezi.
Wanaweka chini hawalipi kodi.
Sisi ndo wateja wa mkurugenzi.
Hawalipi, anakuambia ni biashara
Nyinyi ndio mnalipa.
Sisi ndo tunafanya biashara na mkurugenzi, sio mnyambo.
huria.
Ah, wafanya biashara hewa eh?
Wanakuja, ngoja nikwambie.
Yule ni wakuja leo hiyo kuondoka leo hiyo hiyo.
Soko linaonyesha
Kwa sababu anakuja na gari, anafika hapa anaweka mandizi chini,
Siku hiyo hiyo. Ndani ya saa moja amerudi.
eh, eh.
anauza, then anaondoka. Sasa tukimuuliza analipia hela ya mwezi?
Gari zima anauza hapa bila kulipa kodi.
Halafu mama,
Vizuri tu anauza na
Waliwaruhusu.
Huyu ameza ndo anatoza kodi.
aha, sasa atauzaje na wakati huyu ametoa kijijini, ameweka chini ameuza.
Halafu jambo jingine
Huyu anaweza kuuza?
Mfano dada, mimi nataka kutoa kero moja.
Mm.
Ujitambulishe jina.
Mimi naitwa Philbert Josephat Tibaijuka.
Mm.
Mfano kuna sasa hivi kuna madai
Maloi
Mm.
ofisini kwamba wanadaiwa wafanyabiashara wa ndizi ambao wana nafasi sokoni.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi nadhani wamefikia hatua watakuja kuwapeleka mahakamani, lakini yule anayekuja kupelekwa mahakamani sijui kama anapenda apelekwe mahakamani, bali ni utata wa fedha ambayo inasababishwa na uongozi wa ofisi ambayo ni mkuu wa soko. Hawezi kuzuia biashara holela ambayo inaingia sokoni.
Mm.
Mtu anakuja, mfano
Ambaye anaona yeye ni sawa.
Kagambe.
anakuja na gari, amepakia watu 10 kwenye hilo gari, wanalipa ushuru wa shilingi 10,000.
Mm. Mm.
Mkuu wa soko anathamini shilingi 10,000 ile anayoipata kwa muda ule. Wale wafanyabiashara 10 ambao wanakuja kwenye gari moja wanaanza biashara ya holela holela pale rejareja.
Miaka yote
Yule mwenye nafasi pale, kwa maana hatapata mzigo, hatapata mteja, na baada anahesabiwa kila siku alipe, ambayo inakuja kukusanywa kwa mwezi shilingi 6,000.
hatapata mteja. Alipe.
Unakuta yule mfanyabiashara hana kipato hicho tena, yupo kwa ajili ya nafasi, anahesabiwa nafasi, lakini hana cha kuweka pale,
Mm.
Hata zile ulizonazo zinawiva, utamuuzia nani?
hana cha kuzalisha. Kwa maana yake
Wakati mnyamba anauzia.
Mm.
tunachosema hivi, kama mkuu wa soko kweli anatujali sisi wafanyabiashara ambao tuko ndani ya soko tumeorodheshwa, Auzuie biashara ya holela holela kwenye gari, biashara ya dhamani iliyokuwa inafanyika
Mm. Mm.
Atazuiaje wakati ameshapanga kwamba biashara ulia
irudi. Sikiliza, tunasema sisi ni kero yetu wafanya biashara, irudi kwa wafanyabiashara wenye nafasi, wawanunulie wale wanaotoa vijijini.
Amani. Endelea umalize.
Yule mteja anayetoka mitaani kuja kununua amnunuepo yule mwenye nafasi, na huyu apate mzunguko, apate ushuru ofisini uweze kuingia serikalini, ndio mapato ya mfanyabiashara.
Na ndo mzunguko wa kazi.
Lakini kwa sasa hivi mwenendo tulionao, dada yangu, watu wataingia sana mahakamani, watafungwa kama serikali haitawaangalia hapo kutokana na uongozi uliopo.
mahakamani?
Na sasa hivi tumeingia kwenye mitetemeko, bado unapeleka watu mahakamani.
Unahisi ujenzi wa soko jipya?
Hapo hapo naendelea.
Sawa sawa.
Yaani ni mambo ya ajabu.
Unahisi ujenzi wa soko jipya unaweza ukawa suluhisho ya haya matatizo?
Hatujui.
Sasa hilo hatujafahamu.
Hatujui maka wajatutafutia sehemu ya pamoja.
Wanabidi watuletee elimu kama wanaoweza kutuboreshea hili soko, watuelezee tuelewe.
Tukae nao, tukubaliane nao.
Lakini tukienda na soko jipya bila kuelewa, nadhani hakuna mwenye jibu sahihi.
Sawa sawa. Na labda mna neno kwa manispaa, mkurugenzi, na neno kwa mbunge.
Wasifanye kitu tofauti na kukaa na sisi
Mimi neno la wito kwa mkurugenzi,
Au anatutembelea
wafanyabiashara ambao ni wateja
ninaomba
anatuuliza
wao.
Samani, samani, hapa nitaomba watu watatu waongee.
kwa niaba ya wafanyabiashara.
Wewe tamko lako kwa
Nasema hivi, naiomba manispaa isiharakishe kupanga yenyewe kama yenyewe. Naiomba tena naibembeleza, wao wanakuja huku, wanakaa na sisi wateja wao. Tunaelewana nao vizuri, tunaongea ili mnalionaje, tunawaelewesha. Kwa sababu ili tatizo lililoingia ghafla wao hawalijui. Kwamba sisi unajitahidi unafuata mzigo wako kama chumi, uangalie kama utauza. Si mnyambo amemzuia asikupe. Unaleta hapa unaweka. Mnyamba anaingiza gari anasimamisha hapa. Anaanza kuuzia wale ambao wewe ungewauzia.
Kwa hiyo shida hapa ni ukabila, yani Mnyambo na au
We sikiliza nimalize basi. Ehe, mnyamba anasimamisha hapa, anaanza kuuzia kwenye gari.
Wanyambo wanapendelewa, sio?
We uliyehangaika wanaoleta mzigo.
Mkuu wa soko ni Mnyambo. Okay.
We uliyefuata kama chumu huku chini zinawiva, ambavyo yule mteja ambaye angekuja kukununua hapa ananunua kwa mkulima ambaye ametoa kijijini. Sasa pendeleo la kumpendekeza mkulima auzie ndani ya soko, je, sisi tutamuuzia nani?
Sawa, asante baba. Mzee wewe unashauri nini?
Wao wanakuja wanaongea na sisi, tunawaelewesha kero zetu.
Nashukuru mama. Kitu ambacho mimi nimekiona hasa kwa soko letu la Bukoba. Mimi nafikiri na muda mrefu sana hapa. Lakini kilichokuwepo ni kwamba wafanyabiashara tumekuwa kama mwenzangu alitangulia, tumekuwa wafanyabiashara holela. Alafu isitoshe kuna wafanyabiashara hewa humu ndani.
wengi
Ili soko ni kwamba sasa hivi halijulikani nani mkuu wa soko, halijulikani mtendaji, halijulikani nani, si kila mtu anakuwa na amri yake.
mlinzi.
Na hao viongozi waliokuja, toka amekuja mkuu wa mkoa hatujamuona sokoni, toka amekuja mkuu wa wilaya hatujamuona sokoni, toka amekuja mkurugenzi hatujamuona sokoni. Kitakachotangulia ni kwamba tutaambiwa kwamba tuchangie ushuru, labda ushuru utapanda. Sasa hilo nalo viongozi watoke huko maofisini, waache kukaa kwenye viti vya mzunguko, waje waangalie shida zetu sisi hapa tulipo.
Sawa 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 sawa.
Maana kukaa kwenye viti vya kunesanesa
Mama sogea
Huyu baba
huko hatutaki, tunataka waje
kidogo muone huyu mama ni
anaongea mambo ya maana
tuwaambie shida zetu hapa
halali kulipisha
kwanza.
sokoni.
ushuru.
Huyu mama ndo analipisha ushuru.
Huyu mama ni wakupeleka kuoka ofisini chini ya ulinzi akalipa ushuru. Huyu mama hebu muangalie, mshike vizuri na picha na fimbo yake na nini. Ni halali huyu mama kumpeleka ofisini ukamweka chini ya ulinzi akalipa ushuru?
Tatizo lilikuwa ni nini mpaka kapelekwa?
Wanamwambia alipe ushuru wa meza yake pale.
Mama alipe atoke.
Kwenye meza yake pale.
Na wazee walisamehewa, wazee
Na wazee
Meza yake iko wapi?
Mtoe meno
walisamehewa.
Ndio hiyo
yenu.
Sasa kama mzee kama huyu na huyu hapa unawalipisha ushuru, unategemea nini?
Masharti ya kwanza kama hamkuweza kuyasikiza basi mtoe meno yenu.
ah, wazee.
Hao unaowaona.
Tulipa 60.
Mnalipa 60,000 kwa
Na wanasema watapelekwa mahakamani.
Wamesema tulipe 60 kila siku kwenye ofisi.
mwezi. Kwa mwezi.
Asubiri na hapo rudi kule, toa ushuru wako.
Sijui hapo. Alafu na kibanda changu walininyang'anya kule nyuma, niko hapo.
Pitia kule, toa ushuru wako hapo.
Ndio hapo ulipopanga viazi.
Walininyang'anya tu, wamekibanabana, ukaenda pale na unaweza kushangaa.
Sasa huyu mama ataenda pale kwenye meza yake uangalie biashara anayofanya na kumlipisha 60,000 huyu mama hapo kwenye meza yake.
Mama, tuna nikaangalie biashara yako.
Nenda kwenye meza yako hapo.
Mwakola.
Lakini kwa sijamalizia, nitaka kujua maoni yangu.
Wewe usiharibu mada, naomba unyamaze. Tulichopo
Utakuja basi ni kwa mama hapa tumalizie.
Tutarudi.
Haya, asante.
Wako ndo kusemaje?
watakutoa hapa, utazozoa wapi?
Thank you.
Kuna aliye kuweka au ulijiweka?
Nauguliza nkaa. Hii ndio biashara yako. Na wewe unalipa 60,000 kwa mwezi. 60,000 biashara hii hapa. Biashara hii ndio unalipia 60,000. Alipi?
Analipa bwana.
Kwa bei ya.
Na huku njoo angalia na huku.
Analipa, analipa.
Mama, biashara yako iko wapi?
Hii ndio unaambiwa ulipe 60,000
12,000.
kwa mwezi.
Huyu hapo mama. Na risiti muonyesha azione.
Siti hapa 12,000 kwa mwaka.
12,000 kwa mwaka.
Gumo mpaka leo ameniamkia asubuhi nilipe zingine.
Kwa hiyo kila mwezi unalipa 1,000. Kila mwezi unalipa 1,000, sio?
Mimi nilikuwa nimesamehewa
Ulikuwa umesamehewa, sasa hivi umeambiwa ulipe.
Lakini sasa hivi wanasema hivi kwamba halipie miaka yote tangia pale alikoanzia, alikosamehewa.
miaka nyingi sana. Sasa huyu alipokuja
Sasa hapo ndo panamchanganya, anasema hiyo miaka ataitoa wapi hiyo hela ya kulipia? Wewe tena usiseme kwenye nani, kwenye kitabu hampo.
Poleni sana.
Nyie mpo kwenye kitabu nyinyi? Wewe kitabu gani, rejista gani upo?